Sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja.
Kesi ya uchochezi inayomkabili mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe imeshindwa kuendelea kutokana na shahidi kupata dharura. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai leo Februari 27, 2019 mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi kwamba kesi hiyo ilipangwa kuendelea kwa hatua ya usikilizwaji, lakini shahidi amepata dharura nje ya Dar es Salaam. Wakili wa utetezi Peter Kibatala amedai kwamba kesi hiyo inaahirishwa kwa mara mbili kutokana na shahidi kutofika mahakamani, lakini upande wa mashtaka haujataja jina la shahidi huyo. Hakimu Shahidi ameahirisha kesi hiyo hadi Machi 11 mwaka huu na kutaka upande wa mashtaka kuleta shahidi. Katika kesi ya msingi, Zitto anadaiwa kutenda makosa hayo Oktoba 28 mnamo mwaka 2018 katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika katika ofisi za makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Katika shtaka la kwanza anadaiwa kwamba siku hiyo akiwa katika mkutano wa waandishi wa habari kwa nia ya kuleta chuki miongoni mwa wananchi wa Tanzania dhidi ya jeshi la polisi alitoa maneno ya uchochezi.
Acha bangi rafiki yangu.